J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Mara nyingine tena kwenye Sport Info Updates za kisoka na trending story wiki hii ilikuwa ni baada ya kocha Ramovic timu yake Young Africans kutuliwa katika michuano ya CAF Champions League. Alikuja na kauli ya kusema kwamba moja kati ya kitu ambacho kimeifelisha Young Africans ipo katika ligi ambayo ni dhaifu. Sasa hii wadau wa soka wengi wamekuwa wakijadili na wengine wakipinga, hususan mashabiki ambao wa Simba Sports Club wakiona kwamba timu yao mbona inafanya vizuri misimu yote kwenye mashindano ya CAF na ikitokea ligi hiyo hiyo ambayo Ramovic anasema ni dhaifu. Kwa hiyo imekuwa ni mjadala mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Sasa baada ya hiyo story kutrend sana, mchambuzi wa soka kutokea Crown Media anaitwa Hans Rafael, yeye amekuja kuandika andiko lake hapa kama akimtetea kocha Ramovic kwa kauli yake akisema kwamba intensity ni ndogo sana kwenye ligi ya Bongo. Andiko lake Hans Rafael yeye ameandika haya yafuatayo na nakusomea hapa. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael ameposti picha ya mwalimu wa Young Africans Said Ramovic akisema kwamba binafsi naunga mkono kauli ya Ramovic. Ukiachana na mechi ya Yanga na Simba, Yanga na Azam, Yanga na Singida, Yanga na Tabora, timu nyingine hazikupi intensity ya kutosha. Ni tofauti na ligi ya wenzetu wa Misri, Afrika Kusini, Morocco na Algeria. Kule timu ya kwanza ikikutana na timu ya mwisho kinapigwa kwelikweli. Ligi za wenzetu zina ushindani mkubwa kwa vilabu vyao vingi vina misuli ya kusajili wachezaji sahihi wa kushindana, lakini sio rahisi kupokea hongo. Huku kwetu ukiachana na hizi timu kubwa, wengine wanasajili wachezaji wengi ambao ni rejected, wazee na kadhalika. Mfano unasajili Boko, Kagere na Saido kwa umri ule, halafu unatarajia nini? Lakini pia ukiachana na Simba, Yanga na Azam na Singida, wengine wana hali ya chini kiuchumi, kitu ambacho kinawafanya kuwa watumwa kwa wengine. Mchezaji hajalipwa mshahara miezi miwili mfululizo, anaamua kuingia uwanjani na mkeka kozi hakuna ufuatiliaji wa kutosha kujua wanaobeti. Unatarajia huyo mchezaji atacheza kwa intensity? Kauli ya Ramovic ina ukweli mwingi kuliko uongo. Ni kitu ambacho anakiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram akiunga mkono kauli ya kocha Said Ramovic kutokana na kile ambacho amekiongea akisema kwamba ligi ya Tanzania haina intensity ya kutosha, tofauti na ligi kubwa, mfano ligi za Morocco, ligi ya Misri na ligi ya Afrika Kusini. Je, kwa hiki ambacho amekiandika Hans Rafael unamuunga mkono au unaungana na kauli ambayo ameiongea kocha wa Young Africans Said Ramovic? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.